Tukija hapa watu hii katika bandari hii, mpaka sasa watu walilipa less than 60,000 ambao ni wavuvi. Mtu maisha yake yote amesomeshwa hapa, mpaka mheshimiwa wetu amesomeshwa na hii bahari. Alafu mtu hajalipwa 60,000 katika maisha yake yote, huyo mtu ataishi vipi?
Yes.
Shaona malipo yaliyotokea pale mpaka sasa nafikiri kuna vita bado. Ndio vile vita tutaki vije na huku nako. Sababu kubwa ni kuwa watu walilipwa chini ya 60,000. Mtu amekuwa pale marika ya chairman haya, amelewa hapo na uvuvi, amekula hapo, amesoma hapo, amefanya kila kitu, amesomesha watoto wake pale pale, na mpaka sasa yuaishi akivua pale pale, haja alipwa shilingi 60,000 ambayo inaenda zako. Hiyo itamfanyia nini? Hata semester moja uzisomesha mtoto kwa campus. Kwa hivyo mambo haya ndio twasema hapa katika hii hatutaki yarudi tena. Ili hawa hivi sasa wako na majukumu makubwa, walipe pesa ambazo ni nzuri, ambazo zitaweza kuwaimarisha katika maisha, na hata kifikiria mimi nilitolewa baharini, lakini niko na maisha yangu mengine ambayo naishi vizuri kama mtu mwingine wa kawaida. Hilo ndio kwa nakwambia madhara ambayo yalitupata sisi. Wengine walifukuzwa huku kwenda kujenga. Sasa wale ambao walipata 30,000 kule hawawezi kupata mahali kwa kujenga. 30,000 ukipita upande wa pili kule plot ya 40 by 50 unapata 300,000, 350 ambayo huwezi kununua kwa na 30,000, 60,000. Wewe kuonyesha pia umeisha, utarudi pale pale chini. Hayo ndio matatizo ambayo tuliyapata. Kwa hivyo tunataka ikiwa itaangaliwa, huyu mtu tumemvunjia nyumba yake, iangaliwe nyumba. Tusianze kuangalia ni ya udongo hii ya vipi. Atuangalie huyu mtu, tunataka aishi kama Mkenya mwingine. Tumtoe hapa, tumefaidika kama Wakenya na hii project, lakini mimi kama mwananchi wa kawaida pia nifaidike na hii project. Hayo ndio kufafanua kwangu, Bwana Profesa.
Yes.